Hali ya klabu kwa kweli, kama unajua mdhamini mkubwa wa klabu Majimaji ni wanachama wenyewe. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wanachama kuisupport timu yao, ina hali mbaya sana ya kifedha. Viongozi tunajitahidi kutafuta mbinu za hapa na pale kuweza kuinusuru timu, lakini niseme tu tusiachie jukumu hili viongozi tu. Wanachama basi tuchukue nafasi hii ya kuweza kuisaidia timu ikiwa katika hali mbaya hii ya maandalizi. Wachezaji 90% wamekwisha fika, baadhi ya wachache ambao wanaweza wakafika ndani ya wiki hii. Tuna wachezaji kama Hamisi Magayamba, najua alikuwa timu ya Coastal Union. Tuna mchezaji wetu wa zamani ambaye alikuwepo hapa Alex Kondo ambaye ametokea Geita Gold. Na wachezaji akina Peter Joseph ambao tulikuwa nao Premier League msimu kabla hatujashuka. Hao wote wanatumaini ya kujiunga na timu wakati wowote kuanzia sasa. Ni matumaini yetu kama si viongozi kwamba tunatakiwa kupigana usiku na mchana kuona timu inafanya vizuri na kuweza kupata mafanikio. Timu Majimaji imeshaanza kujiwinda kwa ajili ya mashindano ya ligi daraja ya kwanza. Kama unavyojua ratiba imekwisha toka na timu iko chini ya kocha mkuu Peter Mwina pamoja na benchi yote la ufundi. Wachezaji wameanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunajiwinda kwa mikakati mizito ya kuwezesha timu ya Majimaji iweze kurudi kwenye ligi kuu. Ukiangalia timu zote ambazo tuko kwenye kundi moja sio timu geni, ni timu ambazo tumeweza kucheza nazo katika michuano mbalimbali, lakini japokuwa kuna timu mpya ambazo zimeingia kwenye kundi. Cha msingi katika mpira wa miguu ni kujiandaa kikamilifu kuweza kupambana na mpinzani katika hali yoyote ile ambayo anakuja nayo. Niseme tu wapenzi na washabiki wa Majimaji, wote kwa pamoja tushikamane, tuungane, tuisupport timu yetu. Ina changamoto mbalimbali, basi kila mtu mwenye uwezo ndani ya mkoa wa Ruvuma aone kwamba ana fursa kuweza kuisaidia timu ili iweze kufanya vizuri katika michuano inayokuja hapo mbele yetu.